Kama nilivyoongea mwanzo, wachezaji vijana, wachezaji ambao wana talent, kikubwa wajiamini kipaji walichokuwa nacho, vipaji walivyokuwa navyo. Katika maisha hatujui kesho yetu. Leo hii mimi leo Simon Msuva nimeweza kuaminika, nimeweza kupata tangazo la Lionel Bet. Leo hii ni ambassador Lionel Bet. Ni furaha kwangu mimi, lakini sihitaji niwe napata peke yangu tu. Kesho nataka nione wachezaji wengine ambao na wao pia wanaweza kupata matangazo. Pia itatusaidia kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na ukiangalia tangazo sio moja ambayo nimelipata, kila mtu anafahamu kama nilishapata tangazo miezi miwili nyuma au miezi mitatu nyuma, nilisaini na kuna watu nilisaini nao, lakini leo hii nimeaminika, nimeweza kupata tena tangazo lingine. Ya kikubwa ni na wa encourage pia na wao wana uwezo wa kupata matangazo. Kikubwa ni kujiamini na wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Vipi kuhusiana na mashabiki ambao tunapenda mpira Tanzania? Tunamwona Msuva leo ana shine, kucheza mpira miaka 10, afu baadaye akistaafu mpira tunamsema hana mafanikio. So unawaambia nini wachezaji wenzako ambao wanabahatika kucheza mpira kwa ukubwa na kuweza kupata kipato, kuweza kujua kuna mwisho wa kazi ambayo anafanya?
Ya kazi yetu kwa kweli sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Kazi yetu ni ngumu, inahitaji akili, inahitaji nguvu, na nguvu ndio inatumika sana, na mpira wetu una kali ya fupi sana. Inafika kipindi ile nguvu unakuwa uko nayo tena. Kwa hiyo muda ambao tuko nao sasa hivi tunapata hela, tumepata mafanikio ya mpira. Mimi naamini wachezaji wengi wanapata hela, lakini kuna kupata hela ni jambo lingine na kuweza kuinvest ni jambo lingine. Kwa hiyo kikubwa wapate watu sahihi. Unajua sisi wachezaji muda mwingi tunakuwa tuko viwanjani, hatuna muda wa kuweza kuwa na ile akili kwa kusema na invest hiki na invest hivi. Kwa hiyo lazima uwe na watu sahihi nyuma yako. Kama sio management, kama sio wazazi wako, basi uwe na ndugu ambaye unaamini anaweza akakupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu leo hii mimi nacheza mpira nje ya nchi. Imagine napata hela kutoka nje ya nchi. Huku nyumbani kama vitu vangu sijapata watu sahihi wa kunisimamia, na maana inakuwa hela yangu inakwenda tu bure. Kwa hiyo ninapomaliza mpira nakuwa sina kitu. Kwa hiyo ni kitu kibaya kwenye maisha yetu ya mpira, unaweza hata ukachanganyikiwa, lakini ukipata fursa ya kupata hela basi inahitajika kuinvest. Ndio.
Msuva, Stars ipo Zanzibar, wewe uko Dar es Salaam, pengine tupe brief, kwa nini mmekuwa tofauti?
Kuhusu issue ya timu ya taifa hiyo iko nje na mada yangu mimi, ila mimi kikubwa kwanza leo wanacheza, tunacheza, maana mimi niko miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa.